Hizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, ndugu yako rafiki yako Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka nikupe dalili ambazo ukiziona ukae na kujua wewe umeteuliwa na mizimu au mizimu ya kwenu inataka kukutumia kufanikisha jambo fulani. Ieleweke, katika dunia tunayoishi wapo ndugu zetu, wapo mababu zetu walioishi katika hii dunia kabla ya sisi, na ieleweke kwamba sisi ndo tumebeba damu zao, tumebeba mishipa yao na DNA yao, kwa sababu wao ndo waanzilishi wa kwetu sisi. Lakini sasa wao walikuwa wana mambo ambayo hawajaweza kuyafanya. Kuna mambo ambayo labda yalitakiwa yaende katika maisha yetu, kuna mambo yalitakiwa yatokee, sasa hayajatokea kulingana na baba zetu, labda babu zetu walitelekeza asili zetu. Kwa hiyo sasa mizimu ya kwetu inataka kuturudisha kwenye asili zetu ili tuweze kupata mafanikio. Labda nikikuelekeza maana ya asili ni nini. Asili ni vile vitu vilivyokuwa vinafanywa na ukoo wa kwenu miaka ya nyuma, ambayo kwa sasa hivi familia yenu ama ukoo wenu hakuna anayefanya vitu hivyo. Kwa hiyo mizimu ile huwa inakasirika inapoona watu wameacha zile asili. Yaani kwa mfano kama nyinyi kwenu mna asili ya ufugaji. Miaka ya nyuma babu zako walikuwa wanafuga na walikuwa wanaendesha maisha yao kwa ufugaji. Labda nyinyi leo mababu zenu wameshauza hao ng'ombe wote na hamfugi tena. Sasa hivi wote mnakuwa mmeajiriwa. Kwa zile asili zenu zinakwenda kutaka katika mmoja wenu katika maisha yenu awe anafuga au afanye vitu vya ufugaji ili aweze kupata mafanikio, ili ile mizimu iweze kupitisha nguvu zake kwako wewe hapo, ili mifugo ipate kustawi. Na wewe sasa haujui kama mizimu inakuletea dalili hizo kwamba unatakiwa ufuge. Kwa hiyo utaanza kushuhudia mikosi, mabalaa ama dalili mbalimbali zitajitokeza. Kwa hiyo haya ninayokwenda kuyazungumza leo, ukae na kujua kwamba ukiona dalili hizi basi ujue kuna asili ambayo ya mizimu inayokutafuta ili kuweza kukufanya maisha yako yaweze kwenda vizuri. Ieleweke, mizimu haiji kwa ajili ya kutuzuru, mizimu inakuja kwa ajili ya kutusaidia. Lakini sasa itafanyaje ili na wewe unakuwa hauwezi kuisoma, hauwezi kuijua kama hii ndio mizimu ya kwetu? Ndio pale itakusababishia malazi ili uende kwa mganga mwenye karama kama mimi Dr. Imani Mandoto. Nitakapochunguza ndio nitagundua kwamba haya malazi yanakuwa yanasababishwa na mizimu ya kwenu. Kwa hiyo tukiiomba tu hayo malazi yataondoka na ile mizimu tutaiita na itakuja kutueleza sasa kwamba inataka nini. Kwa hiyo kile inachotaka ukikifanya wewe utashuhudia maajabu makubwa katika hatua za ukuaji wa maisha yako na uchumi wako na kalama zako, na unao kitu unachokifanya utakifanya kwa mafanikio makubwa. Sasa sio watu wote wenye kujua madhara makubwa yaliyokuwepo kwa sasa hivi, sio waganga wote wana elimu hizi za mizimu kama mimi Dr. Mandoto, hapana. Kwa sababu ieleweke, hata mimi mwenyewe elimu hii ninayokuzungumzia hapa nimeipata kulingana na kukaa kwa muda mrefu na kufanya mambo haya kwa wazee na kukaa na wazee wa aina mbalimbali wa makabila mbalimbali. Mimi nimetembea nchi yote hii kwa makabila mbalimbali kwa wale wazee wa jadi, na wakaweza kunipunguzia na kunipa maarifa haya, na mimi kwa sababu nina mizimu nikaweza kujifunza na nina majini nikapata kujifunza, na ndio maana naweza kukuelekeza vitu kama hivi. Ni watu wengi sana wanaingia kwenye changamoto, wanaingia kwenye matatizo, wanaingia kwenye mitihani, lakini wanaingizwa na mizimu ya kwao ili waweze kubadilisha uelekeo wa kule yale wanaoyafanya, wafanye vitu ambavyo vilivyokuwa vinafanywa na mababu zao ili waweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ieleweke kwamba nafsi za mababu zetu zinalia, nafsi za mababu zetu zinanungunika, nafsi za mababu zetu zinatulani kutokana tunafanya vitu tofauti na vile ambavyo viko ndani yetu, ambavyo wao ndio waliokuwa wamevibeba huko. Lakini watu wanayefanya vitu ambavyo ni asili yao, mizimu ya kwao inakuwa inafurahi, inafungua njia na watu hawa wanakuwa wanafanikiwa. Kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara, babu yako alikuwa ni mfanyabiashara, ukiendelea kufanya biashara basi unapata baraka, unapata wepesi, unapata kufanikiwa katika biashara na kazi unazozifanya, unapata connection, unapata nguvu za kuweza kuconnect na wafanyabiashara wakubwa, na wewe utakuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Kama wewe mababu zako walikuwa ni waganga, kama mimi mababu zangu walikuwa ni waganga. Kwa hiyo nikifanya mambo ya uganga napata nguvu, napata uwezo, wananiingia mimi hapa katika mwili wangu, wananipa nguvu za kuweza kubuni dawa, za kuweza kuelekezwa dawa, za kuweza kufundishwa dawa na kuweza kuelekezwa vitu mbalimbali vya kuweza kufanya, kwa sababu unavifanya vitu ambavyo walivyokuwa wanavifanya wao. Kwa hiyo kama wewe umetelekeza, labda mmetelekeza asili ya kwenu, mizimu yenu mmeitelekeza, hamuijali, hamuisamini, hamfanyi tambiko, ina maana mtapata matatizo. Lakini hapa siku ya leo sipo kukuelekeza namna ya kufanya tambiko, isipokuwa nipo kukueleza dalili. Ukiziona dalili hizi ninazokwenda kuzitaja, basi ukae na kujua ni dalili zinazoonesha wewe unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, na haikusumbui kwamba eti ni wachawi au ni wabaya ama wanakuzuru, wanakusumbua ili ujisalimishe.
Uje kwa Dr. Imani Mandoto ama uende kwa mganga ambaye ana karama za mizimu ili akawatambue na kuweza kuwaita na kuweza kukuondolea shida na matatizo ili uishi kwa furaha. Kwa hiyo haya ninayoyataja sasa kuanzia sasa ndio moja ya vitu ambavyo ukiviona ukaenda kujua wewe unasumbuliwa na mizimu. Dalili ya kwanza ya kwamba unasumbuliwa na mizimu, utapata magonjwa yasiyokuwa na tiba. Yaani wewe utakuwa unasumbuliwa na magonjwa ambayo ukienda hospitalini ukipimwa matatizo hayaonekani na wewe unaumwa. Ukienda kwa waganga wanakupigia ramli, matatizo yako yanaonekana, lakini wakikuagua hauponi. Ukianza kuona wewe unaaguliwa kwa waganga tofauti tofauti na hauponi, waganga wanakuangalizia ramli, matatizo yako wanakuambia una tatizo hili na hili na hili na hili, lete hiki na hiki na hiki na hiki, lete mbuzi, lete kondoo, lete hiki. Unapeleka vitu hivyo, wanakuweka chini, wanakuagua tena, unaona wewe unafanyiwa uganga mkubwa, lakini haufanikiwi. Ukae na kujua shida hapo ni mizimu. Na kinachotokea mpaka haufanikiwi, yule mganga hana connection ya mizimu kwa ajili kwenda kuipata mizimu yenu ya kuja kukusaidia, kwa sababu ieleweke, kama wewe ni Mbena, mizimu ya Kibena ndio inayotakiwa kuombwa kuja kukufungua wewe, sio mizimu ya Kizigua au sio mizimu ya kabila lingine. Mizimu ya hiyo kabila ulioliendea inatakiwa itumike kama ni link ya kufikia mizimu ya kwenu ya kuja kukusaidia wewe shida na matatizo yako. Sasa sio waganga wote wanaelewa haya ninayoyasema. Changamoto ni kwamba mganga kaendewa na mtu wa kabila lingine, wa ukoo mwingine, yeye anampeleka kwenye mzimu wake yeye, afu ule mtu akwenda kuomba kwenye ule mzimu. Sasa hapo utakuwa umeongeza tatizo, kwa sababu ile mizimu ya kwenu inaona kama umeidharau, umekwenda kuomba kwenye mzimu wa Wazigua wakati wewe ni Mbena, wewe ni Mdengereko, wewe ni Muhiyao. Inachotakiwa yule mganga atumie ule mzimu wako, ule mzimu wake yeye, iwe kama ni linki ya kwenda kuialika mizimu yenu ili ije pale kuja kukusaidia wewe. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukienda kwenye mganga wa Kizigua, kama wewe ni kabila sio Mzigua, ni lazima yule mganga wa Kizigua atumie mizimu yake yeye kuyaita mizimu ya kabila lako ili ije kusaidia hayo matatizo. Ndio hapo utafanikiwa kuondoka kwenye hizo shida zinazokusumbua. Hiyo tatizo la kwanza. Tatizo la pili, unajikuta wewe umesoma ama una maarifa fulani, lakini hayo maarifa hayakusaidii wewe. Yaani wewe unakuwa una kalama ama una elimu ama una maarifa fulani, lakini wenzako unawasaidia wanafanikiwa, ila wewe hayo maarifa hayakusaidii kukupa manufaa wewe binafsi. Ukianza kuona hivyo, ukae na kujua hayo maarifa uliyoyabeba hayaendani na mizimu ya kwenu, hayaendani na koo ya kwenu. Yaani umebeba elimu ambayo haipo ndani yako. Ili mtu aweze kupata mafanikio ni lazima aweze kubeba elimu ambayo inayoendana na kipaji chake yeye na kalama yake ya ndani aliyojaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameilisi kutoka kwa baba zake na mama zake. Yaani kama wewe familia yenu ni ya ufugaji, ukienda kusomea mifugo basi utapata mafanikio, kwa sababu hiyo elimu uliyokuwa nayo, hayo maarifa uliyokuwa nayo yataakisi kwenye kipaji chako ulichokibeba ndani, na utaweza kubuni, utaweza kugundua, utaweza kuvumbua na utaweza kupata msaada wa kusaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto nakuambia kwamba ukianza kuona una elimu haikusaidii, una kipaji hakikusaidii, una maarifa hayakusaidii, una biashara haikui, kila mwaka uko pale pale haupigi hatua, wewe unafanya kazi haupandi cheo, kila mwaka uko pale pale, wengine wanakuja wanakupita, unashindwa na kila mtu katika kitu unachokifanya. Ukae na kujua wewe una dalili za kusumbuliwa na mizimu, na ni lazima mizimu hiyo ni mizimu ya upande wa kwenu, na inachotaka ni kwamba kuna vitu unatakiwa uvifanye ili upate mafanikio. Kwa hiyo mizimu tunasema imekukalia mbele, umewekewa ukuta. Kwa hiyo miaka yote kama ni maradhi yatakusumbua mpaka ujue hiki ninachokisema mimi. Kama ni watoto, unakuta kuna familia wanazaa mandondocha, wanazaa watoto wasiokuwa na akili vizuri, kama wamechanganyikiwa changanyikiwa hivi. Kuna watoto wanakuwa ni walevi mpaka wanapindukia. Unakuta mzazi amesomesha mtoto, yule mtoto amehangaika kumtafutia kazi, lakini yule mtoto kazi yake ni ulevi, hajali familia yake, hajali wazazi wake, ni mlevi. Ukiona dalili kama hizo, ukaenda kujua hao watoto wako wanasumbuliwa na asili ya kwenu, wanasumbuliwa na mizimu ya kwenu. Ukianza kuona wewe umezaa watoto hawaolewi, mabinti wako wazuri, wasichana warembo, lakini wanazalishwa tu hapo nyumbani, ukae na kujua kinachosumbua hapo ni kwamba mnasumbuliwa na mizimu ya kwenu. Na msishike watu uchawi. Usije ukasema watu wamewafunga wanangu, usije ukasema wanangu wanalogwa, usije ukasema wanangu wamechukuliwa nyota zao. Hapana, kama ingekuwa ni uchawi, hao waganga uliowaendea wangesha kusaidia, lakini inachosumbua ni mizimu ya upande wa kwenu. Ukiona dalili hiyo, una watoto wa kike hawaolewi, wanazalia nyumbani, usipate shida. Elewa kwamba hiyo ni mizimu ya upande wa kwenu. Kuna namna mnavyoishi, kuna lifestyle mnaishi ambayo inakuwa inawakera hawa hii mizimu ya kwenu, na inaweka ukuta ambao sisi tunasema mizimu inakuwa imekukalia mbele. Ni lazima hiyo tuweze kuwaomba, na namna mganga anaweza kuwaomba, sio waganga wote, ni Waganga wachache sana. Kwa research yangu mimi niliyofanya, heri waganga wa majini wako wengi, lakini waganga wa mizimu wenye uwezo wa kuisemesha mizimu na kuiomba mizimu ya makabila ni wachache sana. Kwa hiyo ndio maana mimi nashauri, kama unasumbuliwa na matatizo ya mizimu, watoto wako hawafanikiwi, mna elimu hazimisaidii, mna maarifa hazimisaidii, mna biashara hazipigi hatua, ukae na kujua hiyo ni mizimu. Mna magonjwa ya kulisi, watu wote kwenu wanakufa na kisukari, watu wote kwenu wanakufa na pressure, watu wote kwenu wanasumbuliwa na viuno na mifupa inasagika, watu wote kwenu wanasumbuliwa na matatizo ya ini na figo, watu wote kwenu ni walevi, watu wote kwenu unashangaa ni wavuta bangi, watu wote kwenu wanapata vichaa. Hilo ni tatizo ambalo liko kwenye asili za mizimu ya kwenu. Njoo kwa Dr. Imani Mandoto tupate kuiomba mizimu ya kwenu ili tuweze kukusaidia. Kwa bahati nzuri mimi Dr. Mandoto nimepewa funguo za karama za kufungua mizimu ya aina yoyote ya kabila lolote. Tunaweza kuizungumzisha kwa kutumia linki ya mizimu ya Dr. Imani Mandoto. Tutafikia mzimu wa kwenu, na utakapokuja utaongea kwa lugha ya kwenu na utaweza kukusaidia. Nifanyie mawasiliano mimi Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba yangu hiyo ili unieleze mizimu ya kwenu inakusumbua namna gani, ama unasumbuliwa na matatizo, na mimi nitaangalia, nitachunguza ni mzimu upi wa kwa baba ama mzimu wa kwa mama, na nitakupa utaratibu. Kwa bahati nzuri, kama nilivyokuambia, nimezunguka nchi nzima, nimeshafanya research, najua kila kabila linatambika na nini. Kuna watu wanatambika na pombe, kuna watu wanatambika na togwa, kuna watu wanatambika na mnyama, kuna watu wanatambika na vitu vya aina mbalimbali. Vyote nimevifanyia research na nimeweza kuvigundua. Ukifika kwangu kama ni tatizo la mizimu, tutakuwa tumekwisha kulimaliza. Fika kwangu kwa Dr. Imani Mandoto. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.